Aliyekuwa mke wa Madebe Lidai Chanuo, maarufu kwa jina hilo ambalo amekuwa sasa hivi naye ni mwigizaji wa comedian hapa nchini Tanzania, amewashtua Watanzania wengi sana hii leo baada ya kuposti picha ambazo zikimuonesha akiwa anaumwa. Watu wengi sana wamejiuliza inawezekana ni nini ambacho kinamsumbua Chanuo baada ya kuposti hizi picha. Nataka nikusomee kwanza kila ambacho amekiandika Chanuo, alafu tuje tudiscuss hapa na nikwambie pia nini ambacho kinaendelea na watu wengine wa karibu wanazungumza nini. Lakini kama nilivyokuambia hapo awali, Chanuo alikuwa ni mke wa Madebe Lidai, wakaachana, na nakumbuka kipindi kile wanaachana kulikuwa na maneno mengi sana, kuachana kwa uzuri, lakini Chanuo aliendelea na harakati zake za kuendelea kuigiza kupitia comedian kwa maana vichekesho na watu tofauti tofauti ambao akiwa amekuwa ambao akishirikiana nao. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Chanuo kupitia page yake ya Instagram. Sasa hivi ukiingia kwenye page yake hiyo amefuta, lakini mimi nina hizo taarifa ambazo kwa sababu nilikuwa na hiyo chat kwa na nataka nikusomee hapa. Ameandika hivi: napitia magumu kiukweli wapenzi, nimeisha fulani hivi kama movie hivi, ni maisha fulani hivi kama movie, ila kiukweli naumia sana, nimepima magonjwa yote hadi mpoksi sina, naambiwa ni mchafuko wa damu, nimetumia dawa lakini wapi, kiukweli naumia mno. Akaweka emoji fulani hivi za kulia na kumwomba Mungu pia kwamba basi aweze kupona katika hiki ambacho kinachomsumbua. Sasa watu wengi sana ambao wametoa katika maoni yao, kwa maana mastaa tofauti tofauti, watu wengi ambao wanamfuatilia pia mdada huyu, wengi wamesema inawezekana labda ajaribu kuangalia namna moja ama nyingine. Wengine wamesema inawezekana labda ni tetekuwanga, kwa sababu tunafahamu tetekuwanga pia unatoka upele kama hivi. Lakini kuhusu mpox amesema yeye haumwi huo ugonjwa lakini tatizo bado yeye mwenyewe ameambiwa tu kwamba ni mchafuko wa damu. Pengine hasa kama wewe ni daktari, kama wewe ni mtu ambaye ni tabibu wa mambo pia, unadhani kiutaalam kabisa itakuwa ni tatizo gani hasa? Unadhani nini ambacho pia kitakuwa kinamsumbua katika mwili wake hasa, na anafanya nini hasa ili aweze kupona? Na wengine pia wamejaribu kwenda mbali na hizo ndio, akasema labda inawezekana labda ni mambo ya Kiswahili, kila mmoja anazungumza la kwake. Hebu niambie na wewe katika sehemu ya comment, unadhani ni nini ambacho kinamsumbua bidada Chanuo, na unadhani ni nini afanye ili aweze kupona? Toa maoni yako katika sehemu ya comment, pia utakuwa umetisha ile kinoma noma. Hii ni Bongo Plus TV, usiache kucomment, kusubscribe, kulike na kusubscribe ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata maoni yote ambayo na kazi zote ambazo tunaupload kupitia hapa channel ya Bongo Plus TV. Asante.